Bunge power. Mimi ile kitu najaribu kusema ni hivi, tafadhali. Mimi nitagusia mambo ambayo yanahusu William Ruto na ODM peke yake. Tafadhali, kama kuna mtu mwenye hatuwezi uza hii Kenya mzima, ni jamaa anaitwa William Ruto. Hiyo nayo atafute Kenya yake. Hapo hapana, tumeangalia tukaona, tumeenda tukaangalia zile vitu zote anasemanga nitafanya, nitafanya. Nimeangalia in personal, nimeangalia tukaona yani anatenga tu. Juzi alikuwa Tharaka Nithi kwenye Kithure Kindiki ametoka, akawaambia nimewapea 7 billion na contractor nimemweka barabarani wa kutengeneza Nithi Bridge. Huyo jamaa saa hii hakuna contractor kwa hapo, ile hiyo ilikuwa AI. So atafute Kenya ingine. Kitu ya pili, hatuwezi support hii serikali ya William Ruto yenye inaendelea na abduction ya vijana. Na that is why na support jamaa anaitwa Andrew Msifuna Ndele. Amesema ile mkataba Raila alikuwa amesign na Raila Amolo Odinga na Uhuru na William Ruto ni about abduction. Mpaka saa hii hata Ojwang akiuliwa, hiyo mkataba ilikuwa imesainiwa. Mtu anatolewa kutoka Homa Bay mpaka hapa Nairobi anakuja kukufia hapa. Mnakuja tuambie hapa tuuze tutam. Tutam wapi? Tutam Ruto akitaka tutam, hata sio Sugoi. Hata Sugoi ana namba, mnasema tu Sugoi ama Wajaluo wala nani? Hakuna Mkenya mwenye akonomo mwenye anaweza pitia kupigia huyo jamaa kura. Maybe haitawezekana. Haiwezekani. William Ruto, wewe William Ruto unakuja unaambia watu ati unajenga affordable housing. Alafu ya affordable housing umekata mtu mshahara 1.5. Na at the same time huyo mwenye umekata hiyo mshahara unamwambia ati anahitaji deposit ya hiyo value hiyo nyumba 10%. Nyumba ya 1.5 inataka 150,000 cash. Upeane upate hiyo nyumba. Sasa hiyo ulikuwa unashinda kulipa nyumba ya 3,000, utapata 150,000 deposit. Uangalie. Wacha kutupima bwana. Tafuta mafala. Wacha wewe Ruto unajikonfuzi sana ukisema ati mafala wameisha. Ni ukweli. Mafala wameisha William Ruto. That is what tunakuface, my friend. Kitu ya pili, William Ruto umekuja hapa umetulia vijana. Ukiwa hapa, ukiwa Kasarani juzi hapo ukipewa certificate ya UDA, ulikuwa unasema hii mambo ya extrajudicial killing utamaliza. Saa hii ndio unaendelea nayo ya kuwa vijana. Tunasema vijana ni viongozi wa kesho. Unataka tubaki na wazee rika yako? Na unataka tukue na uongozi wa vijana? Ile kitu tunakuambia, mimi nimetoka Meru, sikwambii, sikundanganyi. Wewe chukua Kithure Kindiki, uchukue mpaka Yesu. Wacha kuchukua Kithure Kindiki, chukua mpaka Yesu. Lakini this time ile kundanganya ulitudanganya, hata ukuja na Yesu ama ukuje na nani, tunakuto sio Sugoi, wewe tutakufunga mpaka Hegi, my friend. Hakuna vyenye utamalizia vijana hapa, tumekuja masia. Nikimalizia, hakuna vyenye tutakubali kama Wakenya. ODM iongozwe na mzee mwenye lalala. Hiyo haiwezekani. ODM ipewe kijana anaitwa Babu Owino. Haitawezekana ati William Ruto anachukua ODM ati inaivalisha, inapigwa mpaka picha ya William Ruto inawekwa pale ODM. Hiyo hatutakubali. Mzee mwenye analala kwa mkutano hatumtaki. Ule ni babu, hata sio mzee. Yule ni babu. Aende akapikie watoto wajukuu huko kwao Siaya ama niko Kisumu. Hatutakubali. Hatunasema uko na ODM. ODM gani? Ile kitu uko nao ODM ni chama, jina peke yake. Jina ukikuja ground tutakutoa siaka mbaya sana. My friend. Hatunasema uko na ODM. Mwingine ni mwenye anaitwa Gladys Wanga. Bwana Gladys Wanga, wacha mambo mengi. Gladys Wanga, wacha mambo mengi. Tutakuonyesha kibumbi ni nini. Baba hakuacha chama ikiwa hivi. Chama iko ya washariki. Wewe ukisema tutam, ukisikia mtu mwenye anasema tutam, huyu hana watoto, alipi school, hana kesho, huyo ni mtu wa uji na mandazi hapa Jivanjee.
Haya, haya, haya.